Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda hapa Channel 10. Leo hii tumetembelewa na dada Mary Barnaba Mabaya. Yeye ndiye mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake Tanzania, lakini katika mkoa wa Dodoma. Hatajieleza vizuri, hatatuambia anafanya kazi gani pamoja na wanawake hao, na hatajieleza. Naomba usitoke, ukae utusikilize. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwakagenda, nakushukuru.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Ongea na Sophia Mwakagenda.
Ndiyo,
Jukwaa hili ni jukwaa la kuzungumza na wanawake kama wewe ambao mnafanya shughuli zozote hapa Tanzania na Afrika tunafanya pia.
sawa sawa,
Jukwaa la wanawake la kiuchumi. Nafikiri hii idea ilikuwa nzuri sana kuanzisha ili kuweza kusaidia wanawake nchi nzima.
ndiyo.
Hebu niambie kwa hapa Dodoma mnafanya nini hasa?
Kwanza jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi hapa Tanzania ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio alimwanzilishi wa hayo majukwaa hapa nchini.
Ndio.
Wakati huo akiwa makamu wa rais alishiriki mkutano ambao ulifanyika huko Marekani, na kati ya jopo la majaji yeye alikuwa kati ya majopo ya majaji 60, yeye alikuwa ni mmoja wapo, na kwenye ule mkutano walijadili kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi duniani, na baada ya huo mkutano basi wakaazimia kuanzisha majukwaa kwenye nchi zao.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kwanza kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya. Tunaamini Mungu alikuwa amemwandaa kwa ajili ya jambo hilo, kwa sababu hakujua kama atakuwa rais, lakini kwa nini wakati anaipata hiyo kazi baadaye tena Mungu anampa kibali cha kuwa rais kwa namna ambayo sio ya kawaida, na ni namna ambayo pia kidogo imetushangaza Tanzania, haijawahi kutokea.
Kwa sababu hakujua kama atakuwa rais. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio, ndio.
Samia Suluhu Hassan ni mpango wa Mungu sahihi, na sasa hivi wanawake wa Tanzania tunajivunia yeye.
Sawa sawa.
Sasa lengo la jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa uelewa wangu na hivyo nilivyoelekezwa na zile taarifa za mwanzo za zilizokuwa zinaanza uanzishaji wa majukwaa zinasema jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi lengo lake kubwa ni kuwasaidia wanawake wa Tanzania waweze kukutana pamoja na kuunganisha nguvu ya pamoja katika masuala yote yanayohusu uchumi na biashara.
Uwezeshwaji ya. Ndio.
Na malengo mahususi yako mengi, lakini kwenye hayo malengo mahususi ni kwamba wanawake sasa wanaweza kutengeneza vikundi mbalimbali wakaweza kufanikiwa kiuchumi, lakini pia wanaweza kupata fursa mbalimbali kupitia kwenye majukwaa. Kwa mfano, wapo watu wanauza nyanya, lakini hawajui umuhimu wa kuongeza thamani ya nyanya yao.
Ndio. Sawa.
Kwamba kwa mfano unauza nyanya tenga, umechukua, limeuzika nusu, limebaki nusu, si zitaharibika. Sasa ili tuongeze mnyororo wa thamani, basi kumbe tunaweza kutengeza tomato sauce.
Okay.
Tomato sauce tukauza. Kwa hiyo sasa anayefundisha kuhusu kutengeneza tomato sauce ni nani?
Sawa.
Mwanamke ajui, atasikiza story labda za wenzake wanavyofanya akajaribu, zimeharibika.
Ndio.
Lakini kumbe tunao SIDO.
Sawa.
SIDO ndio wako kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali kuhusu hizo usindikaji.
Kuongeza ya.
Kwa hiyo akishajua ni faida. Kwa hiyo sehemu nyingi sasa tumefanikiwa kuwaunganisha wanawake kuelewa hayo mafunzo ya SIDO. Kwa hiyo tumepata wasindikaji sahihi sasa wanajua thamani ya usindikaji, mnyororo wa thamani wa bidhaa zao.
Okay.
Kwa mfano mimi ni mmojawapo wa watu wanaosindika, ni msindikaji, nasindika karanga, kutengeneza hizi peanut butter na ninauza, japo soko sio kubwa sana lakini nilishaanza.
Okay. Aha. Sawa sawa. Sawa sawa.
Natengeneza pilipili, natengeneza batiki pia nilijifunza.
Sawa sawa. Aha.
Nilitengeneza batiki kwa sababu napenda nguo nzuri na napenda kuvaa vizuri.
Sawa sawa. Na umependeza, na umependeza.
Kwa hiyo pia sasa hii sio batiki, sasa hii ni bazee. Kwa hiyo kwenye batiki, kwa hiyo kwamba najua kabisa tukitengeneza batiki wa hili tutalifanyaje liweje na soko linasemaje, wanawake wanapenda nini.
Sawa.
Kwa hiyo pia kuna eneo ambalo mimi naweza kiasi, nikiwa siwezi ninajua sasa nimtafute nani. Kwa hiyo nimejifunza kuwatafuta watengeneza batiki wengine.
Sawa. Wengine mkaongeza
Kwa hiyo fulani tuna hiki tufanye hiki, yeah. Kwa hiyo ile inatusaidia kuongeza thamani.
Sawa.
Lakini pia kwa mfano mimi binafsi nalima. Sasa hivi baada ya kuona thamani ya kilimo nimeingia kwenye kilimo, nalima mahindi na alizeti.
Aha.
Kwa tayari nimeshajua mnyororo wa thamani ukoje, natarajia kuwa na kiwanda kikubwa cha mafuta na duka la kuuza hayo mafuta ya alizeti.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba pia kwenye kuingia kwenye jukwaa changamoto zilikuwa nyingi, unaulizwa Wewe unafanya shughuli gani?
Mm.
Ukiangalia wengine unaowaongoza, wana mamiradi makubwa huwezi hata kuwasogelea.
Mm.
Na kuna muda unauliza, hey, mimi ni nani sasa? Mbona Mungu ameruhusu?
Mm.
Mbona sistahili?
Mm.
Lakini baadaye unaangalia maandiko unasema, ah, kumbe na mimi nastahili.
Mm. Mm. Kwenye maandiko ya kwetu sisi anasema namuinua mnyonge kutoka chini na kumpandisha na wakuu.
Ya kumkalisha na wakuu.
Aha.
Kwa hiyo na mimi nikasema Mungu umeruhusu nisogee juu.
Ah. Mm.
Kama leo nimekutana na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu amenipa kibali. Sio kitu nilichostahili.
Sawa sawa.
Kwa mfano nisingekuwa mwenyekiti wa jukwaa ungenipata wapi? Lakini pia kumbe kwenye jukwaa huku tunavyozunguka na ujasiriamali wetu kuna waheshimiwa wanatuona.
Sawa sawa. Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mheshimiwa Tafiki angeonaje kwamba Mary anafaa kutusemea Dodoma? Kwa hiyo kumbe kwenye kutenda na huko shughuli zetu na kufanya haya majukumu mengine tunaonekana na watu wanaona, jamii inaona thamani ya mtu tuliye naye.
Sawa sawa. Ndiyo. Mm. Sawa sawa.
Na sasa shughuli za kwenye jukwaa kikubwa ni hiyo kuwaunganisha wanawake, hasa pia zaidi wale wa pembezoni.
Wanawake kwa pamoja.
Kwa mfano kwenye mkoa wa Dodoma wapo wanawake wengi, lakini wengi wao ni wale ambao hawana uelewa wa kuongeza mnyororo wa thamani wakati naamia.
Sawa. Mm. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi wameingia na wageni wale wa pembezoni tumewaleta, wamejua thamani ya mnyororo wa thamani.
Mm. Mm. Sawa. Yeah.
Yaani kwa mfano, kumbe tukilima karanga tunaweza kuzitunza hivi zikapikwa zikauzwa, na yani mimi yule mlimaji mwenyewe mkulima kwamba kumbe vyote naweza kufanya mwenyewe, lakini ili tugawane basi, ili nisipungukiwe nitafanya hivi, nitauza hivi.
Ndiyo. Mm. Mm. Eh. Mm. Ndiyo. Mm. Sawa.
Kwa hiyo pia imetusaidia kutuunganisha na wakulima.
Mm.
Yani kama mimi najua kabisa nikienda Mpwapwa nina mtu ambaye analima karanga ataniuzia kiasi hiki, mimi nitabeba mzigo wangu hivi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Unamfahamu. Mm. Mm.
Wakati mwingine silazimiki kwenda kwa sababu tumeshajenga mahusiano.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mzigo utasafirishwa, utaletwa, then nitaendelea nao.
Mhm.
Kwa hiyo pia kwenye hiyo mnyororo wa thamani unaendelea kukua na wewe unamuelimisha, kuna umuhimu wa kuingia kwenye jukwaa la wanawake.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo pia ni fursa nyingine ambayo naye amepata ya kuwauzia watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaambiana sisi wasindikaji, jamani, hebu tuwaunge mkono wale wanaolima hapa, tusinunue nje ya mkoa wetu, labda kama kuna shida au kwamba bidhaa haijitoshelezi.
Mm. Mm. Sawa. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo pia wale ambao wanasindika kwa wanaonizidi wameona thamani hiyo na walishaanza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kuelimishana.
Mm. Sawa sawa.
Na kikubwa kwenye jukwaa, jukwaa halichagui mwenye nacho na asiye nacho.
Mhm. Au mwenye mtaji mkubwa sana.
No, haliangalii.
Mm.
Wale wenye mitaji mikubwa sisi ndio faida yetu.
Mm.
Kwa mfano dada Sofia hapa, uko hapa, wewe ni mwenyeji wa Dodoma tayari, wewe ni wa kwangu kwenye jukwaa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa dada Sofia huko anachofanya ni hiki sasa, jukwaa la Dodoma itatangazika, wajasiriamali wetu wataleta bidhaa zao, watazungumza.
Mhm. Sawa sawa.
Utasema nahitaji kundi la aina hii, labda
Sawa.
wauza vitumbua, utasema nahitaji wasuka nywele, utasema nahitaji wale wenye saluni wanaotulemba nyuso na vitu gani.
Sawa. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo tunao makundi wa mafundi nguo, umenielewa?
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wapo wanawake, ukisema tunataka sasa wale wataalamu, mainjinia, wajenzi, tunao kwenye jukwaa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hili jukwaa la Mheshimiwa Rais Samia limebeba wanawake wote kwa umoja wao bila kuangalia tofauti zao.
Ah. Wote kwa umoja wao. Sawa sawa.
Kilichotuweka pamoja ni hiyo jinsia yetu. Sasa tunaendaje?
Sawa sawa.
Ni huku kuelekezana bwana, sasa ili sisi tufanikiwe, umejilenga kwenye usindikaji, basi kundi la wasindikaji liwepo huku, lakini tunaruhusiwa kuchanganyika, kushare ideas jinsi gani tunafanikiwa.
Mm. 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 Mnajiweka hapo. Mm. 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 Okay.
Lakini pia kwenye kufanikiwa sasa tuna haja ya sisi wenyewe. Kwa mfano mimi nafahamu labda dada Sofia amenizidi, yani nitengeneze mahusiano mazuri na dada Sofia bila kuharibu biashara yake.
Mm. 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 Ili nijifunze kwake. Mm.
Kwa hiyo pia ni eneo lingine la kuzidi kupeana wito.
Mm.
Kuna eneo kidogo unakuta wengine hawapendi, anaona yani anataka yeye, hizo roho za ubinafsi zipo.
Ataona ataniibia idea.
Roho za ubinafsi zipo. Na kuna maeneo kabisa, kwa mfano mimi nilikuwa napata changamoto ya pilipili.
Mm.
Yani nyie mnatengenezaje pilipili na inadumu?
Mm. Ndio.
Nielekezeni.
Mm.
Unaelekeza kila kitu, lakini kitu gani wanatumia ili ikae muda mrefu? Mtu aseme.
Eh.
Nilimpata mtu mmoja tu akaniambia, kwa sababu ni wewe na nakujua na nia yako ni njema, mimi wewe nitakwambia.
Eh. Mm. Sawa.
Kwa hiyo akanielekeza, nikasema ah, kumbe ni hivyo.
Mm. Mm.
Haina madhara, haina iko, wewe unaelekezwa. Kwa hiyo Mungu amesaidia kwamba inaenda vizuri.
Mm. Aha.
Lakini kikubwa ni mahusiano mema.
Sasa okay. Mahusiano mema. Sasa mnafanyaje kuwapata wanachama? Kwa sababu mjini ni rahisi kusikia kama hivi kwenye TV, kusikia kwenye redio. Yule mama wa kijijini kabisa, mnawezaje kumpata?
Yaani jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi lina mtiririko sahihi.
Mm.
Kwa mfano, kwenye muundo sasa hivi umeelekeza serious kwamba yani viongozi waanzie ngazi ya vijiji na mitaa.
Mm. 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 Aha.
Yaani mimi Mary nikitaka kuwa kiongozi lazima nigombee kwenye mtaa wangu.
Mm. Mm.
Yaani mtaa wangu unichague kiongozi.
Ah. Sawa.
Nikitoka kwenye mtaa sasa ninakwenda kata. Nikifika kata sasa mitaa inapangwa kadi ulivyochaguliwa, gombeeni.
Mhm. Eh, sawa. Sawa.
Kwa hiyo unapogombea sasa wale mlio kama wewe umewekwa kwenye mwenyekiti, ya wenye viti wote wa ile mitaa, ombeni kula tupate mwenyekiti mmoja.
Mm. Mm. Eh, Sawa sawa.
Hivyo kwa hiyo kwenye namna hiyo wanapata viongozi na kwa hiyo yani inaenda kwa mlolongo, na hao walioshinda kata ndio ambao wanakwenda kugombea kwenye ngazi ya wilaya, ambao ni hao wajumbe watano wanakuwa wajumbe wa huo mkutano kwenda kugombea wilaya, na wale wa wilaya wakishinda wanaenda ngazi ya mkoa.
Mpaka taifa sasa. Mm. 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 Sawa. Ya taifa.
Ndio maana umeona mimi nimekwambia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya Dodoma mjini na mkoa, kwamba kinachonifanya niingie kwenye mkoa ni cheo cha wilaya, kwamba wilaya yangu inanitambua, ndio maana nimeingia kwenye mkoa.
Mkoa. Wilaya. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Mm. Mkoa.
Kwa hiyo kwa Dodoma tuna wilaya 7 na hizo wilaya zote zinao viongozi wa majukwaa.
Sawa. Okay.
Nasema baadhi baada ya muundo sasa kuna maeneo yameelekezwa kuanza uchaguzi upya ili tuuishe jukwaa liende vizuri.
Mhm. Sawa sawa.
Na kikubwa wanawake wanaochaguliwa waone thamani ya hizo nafasi wanazopewa za kuongoza, wazitendee kazi.
Mm. Sawa, wazitendee kazi. Mm.
Kuna shida kidogo kwamba kuna mwingine anakuja anagombea vizuri, unapofika muda wa utendaji kwa kweli anarudi nyuma, na kinachomrudisha nyuma wakati anagombea anajua kwenye jukwaa kuna hela.
Mm. Mm. Ndio.
Na mbaya zaidi, kwa mfano mwingine akimtizama Mary, kapendeza vile kule kwenye jukwaa kuna hela.
Kuna hela, inawezekana nakula kule.
Kule Mary anakula kule.
Kuna salio.
Lazima tufuatie, na ukimwambia ukweli anarudi nyuma.
Eh.
Sasa kuna muda lazima ujipange.
Okay. Mm.
Yaani mimi nahitaji kuendesha jukwaa la mkoa wa Dodoma ni kwa sababu Mungu alinisaidia, nimetengeneza mahusiano na wafadhili pia, yani kwamba taasisi za benki, mahusiano na watu binafsi, mahusiano na jamii, kwamba kuna sehemu mimi hata nikikwama nikikatiza soko la Sabasaba namwambia muuza mnyanya, besti nimeishiwa, niomba 5,000 nitakurudishia kesho.
Mm. Mm. Na watu eh. Eh. Mm. Ndio. Mm. Mm. Anakupa.
Ah, dada Mary wewe mimi sikukopeshi jukwaa bwana, ulinitoa mbali.
Afu dada Mary, wewe uko Dodoma ambao ndo makao makuu ya nchi na rais yuko hapa, kwa nani mwanachama wako?
Kwa ndio. Kwa kweli rais nashukuru sana Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Ndio.
Na nafurahia hiyo. Kuna siku sasa niliwekwa kitimoto naambiwa, wewe Maria kwenye jukwaa lako tunataka tuone mnafanya kitu.
Eh.
Wa kwanza rais ni wa kwako, nikasema ni kweli kabisa.
Ndio. Eh.
Spika ni wa kwako, ni kweli kabisa.
Ndio.
Mke wa makamu wa rais ni wa kwako, kweli kabisa.
Ndio. Ni wa kwako, ndio. Waziri mkuu.
Mke wa waziri mkuu ni wa kweli. Mawaziri karibu wote wake zao wa kwako.
Ehe.
Wake wa mabunge wako, nikaambia kabisa wa kwangu.
Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kupata, manake sio kibali kidogo.
Mm. Uko sahihi.
Sasa baada ya kuambiwa ndo najiona kumbe nina mwenye jukwaa lake ni wa kwangu.
Kumbe na mimi.
Sasa huku tukiharibu, oh, Mungu atusaidie.
Ehe. Itakuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo kwa kweli tunajitahidi, hatutamani makao makuu iharibikiwe.
Iharibike.
Yaani hatutamani makao makuu ilale. Tunatamani sasa wanawake wa makao makuu waone thamani ya hili jukwaa kuwepo na waone umuhimu sasa wa kufanya vizuri na mikoa mingine ya Tanzania ige kutoka makao makuu.
Sawa sawa. Mm. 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 Iweze kuiga. Sasa mnasema kwa mfano, nimefurahi sana swala la kuongeza thamani kwa bidhaa. Na hii ni changamoto kubwa sana kwenye taifa letu. Tunalima kwa mfano sisi, mimi natokea mkoa wa Mbeya.
Ndio. Ndio.
Tunalima sana parachichi, tunalima sana nyanya na vitu kama hivyo. Baada ya msimu nanasi vinapotea, vinaoza.
Vinaoza, vinapotea.
Sasa nimesikia ukisema SIDO wanakuja kufundisha. Sasa kwa kutumia jukwaa la uwezeshaji kiuchumi wanawake Dodoma, mnafanyaje kuhakikisha mazao yote ambayo yanaharibika, mna zabibu nyinyi hapa, yanaweza kubaki kwenye nani?
Ndio.
Wanawake wangapi wamejitokeza na tumeona wanatengeneza waini au na vitu kama hivyo?
Namshukuru Mungu kwanza pia. Baada ya kukutana na watu wa SIDO niseme kwanza niwapongeze.
Mm. Sawa, sawa.
SIDO Dodoma wamekuwa msaada mkubwa sana kwa kushirikiana na jukwaa kufanya hizo semina na mafunzo mbalimbali ya wanawake.
Sawa, sawa. Mm. Mm.
Na kuna muda hata tuliwaomba, yani kupitia jukwaa wanawake wetu wasome bure.
Ndio. Mm. Aha.
Ya, na SIDO ilikubali ikasema waje na vifaa vyao.
Sawa.
Kwa hiyo kwamba gharama nyie mtakuja na vifaa vyenu, sisi tutawafundisha bure.
Sawa. Sawa. Huo ni msaada mkubwa sana.
Ya, lakini pia bado changamoto iko hapo, yani kuna eneo wanawake waambiani pia ukweli.
Mm.
Yaani mtu anasema ngoja kwanza niende mimi, alafu nitakuja kumuita fulani.
Mm. Aha. Aha.
Kwa nini wewe uende?
Mm.
Ulipaswa uende naye. Kwa nini hiki kitu hatukiachi?
Okay. Mm.
Tukiache, tutoke wote, ubinafsi sio sawa.
Ubinafsi. Mm. Mm.
Tukisema tunaenda pamoja, twende pamoja kweli. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alipoanzisha majukwaa ameona ndio njia sahihi ya wanawake kutokea humo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usiwe mbahili kwa kitu ambacho sio cha kwako.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Wasaidie wengine watoke ili siku moja wakisimama, yani Mungu naye anajitukuza kwamba kuwepo kwa Mary pale kumeleta faida, wengine wameinuka.
Mm. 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 Imesaidika.
Kuwepo kwa Mheshimiwa Sophia, Mary naye ameonekana kwenye mahojiano.
Mm. Mm. Sawa.
Na watu wamejifunza. Kwa hiyo SIDO Dodoma wana program nzuri tu ya jinsi ya kufanya usindikaji, kutunza. Kwa mfano nilikutana na mtu ametengeneza hao mananasi kama yameokwa, sijui yamekaukwa, lakini yamekuwa kama crisps.
Okay.
Namuuliza umetengenezaje? Sasa nimejifunza SIDO. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa hiyo anajitahidi kunielezea na jinsi gani naweza kaifanya unga ili iwe juice.
Okay.
Kwa hiyo nikafurahia, nikasema kumbe inawezekana. Ila sasa sisi wenyewe tuko tayari Tuko tayari kujifunza.
kujifunza.
SIDO hawana shida. Hata sasa hivi ukiwaambia sisi tunaomba kesho kutwa tuanze, atakwambia mwalimu yupo.
Sawa sawa.
Wanawake wako tayari. Imechukua muda sana, lakini at least waliofanikiwa. Yaani wewe umeniona mimi nimefanikiwa, sasa kumbe ulijifunza SIDO ndio unakuja. Kwa mfano Dodoma tumeanzisha grupu la jukwaa la wanawake. Na nitakuingiza na wewe kwa sababu ni wa kwetu Dodoma. Utaingia kwa fursa hiyo, tutakukaribisha rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile grupu tuko watu karibia 400 na grupu la WhatsApp. Kule ndani kuna watu ambao walikuwa chini sana. Sasa umeingiza wataalamu wake wa viongozi, viongozi wenyewe, mkuu wa mkoa yumo mule, katibu tawala yumo mule, yani wataalamu wapo wengi. Sasa wengine wanaambia sasa mbona wengine wanatumia tu vidagaa visivyoeleweka? Naambia tuendelee hivyo hivyo. Kwa kuna lugha ambazo zilikuwa zinaendelea, watu hawaelewi.
Tunabebana.
Mbona hawa wanafanya hivi? Naambia tuendelee hivyo hivyo, humu ndani ni wanawake wote.
Watupu ya.
Wavumilieni. Kwa waliokuwa wavumilivu tumeendelea kuwa nao, waliokuwa wanachukia naambia sikilizeni, mkileta utaalamu engineer sijui nani huku hatuendi.
Sawa.
Ukileta wewe mwanasheria unataka huku hatuendi, huku hili group naliita la wanawake changanyikeni.
Ni kitu kimoja.
Sasa tunavyoendelea ndio tunavyoseto.
Kwa sababu kwa kawaida mtu aliye nacho kama akiwa na moyo ulio tayari akamsaidia wa chini, ina maana unamnyanyua, unamweka juu.
Na nimefurahia kwenye lile kundi kuna watu walikuwa kwa kweli wako chini. Kuna mtu alinitafuta, alikuwa nijui, aliambiwa mtafute wa kuunge kwenye grupu, nikamuunga. Siku ya siku sasa ameanza kuuza dagaa kilo 5. Baadaye akapewa oda ya kilo 40. Alichanganyikiwa akanipigia. Nikamwambia wewe fanya unachoweza tu uzipate. Kwa hiyo tu nikamuunganisha, kuna mtu akamsaidia akaweza kupata kilo 40 na akazisambaza. Na wewe mwenyewe ukimpata mtu hautaacha ununue dagaa kwake. Na ni anapaki nyumbani. Mimi niwaambia mtu ache tabia kusema mpaka ulikute duka.
Sawa.
Sio kila mtu anaweza kupanga frame. Kwa hiyo akisema anauzia nyumbani mali kitu chake kinaitwa kwenye standard na usafi sahihi. Hamna shida. Kwa sababu hata mimi ndio bidhaa zangu nyingi nimeanzia hivyo.
Sawa sawa.
Na ninajua changamoto za kulipa frame, najua changamoto za kuandaa bidhaa nyumbani na wakati mwingine madhara ya kuuzia nyumbani na yaelewa. Kwa hiyo kuna mtu, kila mtu apewe nafasi yake vile anavyoweza. Tutiane moyo ili tutoke. Kwa hiyo wale wamepanda, wamefanikiwa.
Sawa sawa.
Sasa hivi ametoka kwenye dagaa anauza vitenge, anauza mikoba. Kwa hiyo yani unamfurahia ni kwenye ile group ndio sehemu ya watu ambao tunawafurahia kwamba ha, huyu amepanda. Sasa sio anaanza kusema mimi nimeagizwa dagaa na mama mtu Mama Pinda. Namwambia yes, naogopa hata kwenda nipeleke dada, namwambia nenda mwenyewe ukajifunze.
Ambia hapana, nenda.
Kwa pia lile kundi limewajengea watu uthubutu.
Katika kila mafanikio changamoto haikosekani. Unafikiri umejipangaje kuweza kumsaidia mwanamke wa Dodoma na hasa kupambana na changamoto ambazo zipo?
Kimsingi changamoto ya kwanza yani kupigwa vita kupo.
Sawa.
Na wanakwambia adui yako ni yule wa nyumbani mwako. Kwa kitu ambacho mimi nakitizama, nilimwambia Mungu nisaidie masikio yangu asisikilize ubaya zaidi.
Sawa.
Yaani mimi nitajua mheshimiwa huyu kanipiga vita hivi hivi, lakini yani mbele ya Mungu ninachotamani kufanya kwa hawa ni hiki. Kwa hiyo hata akija tutashirikiana tu. Kwa hiyo changamoto inakufanya ukue. Kuna neno linasema kwenye Biblia, wewe ni dhahabu. Kwa hiyo dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine za kudhalilishwa na kudharauliwa, mimi zinatachi kama binadamu, lakini mwisho wa siku namwambia Mungu, mimi ni dhahabu. Acha nipite. Acha nipite ili ning'ae.
Sawa.
Lakini na wengine watajifunzia kwangu. Hawezi kufanikiwa bila changamoto. Naamini hata wewe mheshimiwa umepita. Lakini sasa kikubwa ni kwamba hebu kwenye ukweli tuwe wa kweli.
Sawa.
Yaani kama unamwanzishia mwenzako jungu, jungu hilo sema na ukweli. Usitengeneze uongo wa kumuumiza mwingine ili tu wewe uonekane umemsemea vibaya. Kwa sababu mwisho wa siku wapo, yani wewe unaponisema vibaya, nyuma yangu nina watu 100 zaidi ambao wanasema pale sisi tulifanikiwa kwa sababu ya neno lake tu moja. Yaani sijakupa mtaji, mheshimiwa, nimekuunganisha kwenye kundi. Unauza bidhaa zako, hunijui. Unasikia tu kuna mtu anaitwa Dada Mary. Umenielewa? Siku umeniona, sijai kuomba hata mia yako, ni wewe umeamua kunibariki, nitapokea. Lakini mwisho wa siku Kila mtu afanye kazi kwa faida ya maisha yake na watoto wake. Changamoto ziwe zile za, yani kwa mfano za kiutendaji, hapa nimekwama, sijui pa kwenda, twende.
Za kiutendaji. Mm. Mm.
Lakini changamoto ya kuumizana wanawake kwa wanawake, kumharibia jina mwenzio, hapana.
Mm.
Hilo mimi siwezi kulinyamazia. Changamoto ya kuwadhalilisha wanawake kwa sababu wamepata mikopo hawajalipa kwa wakati, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Kuna wanawake wanapita shida nyingi. Yaani kwenye biashara kuna kupanda na kushuka.
Mm.
Lakini pia kuna changamoto za familia. Huyu unaenda kumdhalilisha, lengo lako ni nini? Ni kweli ulikuwa na nia njema?
Mm.
Sababu nachojifunza, kuna neno la Mungu, kuna mtumishi alikuwa anasema kila kitu unachokifanya uhakikishe na ujiulize kwenye moyo wako, una nia njema?
Mm.
Kama una nia njema, Mungu ataendelea kuwa pamoja nawe.
Mm.
Lakini kama hauna nia njema, yani shimo unamchimbia mwenzio, utakuja kutumbukia mwenyewe.
Utaitumbukia. Unamwambia nini Mama Samia Dokta, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mwanzilishi wa jukwaa hili? Na ninaamini majukwaa yako mengi, lakini mwisho wa siku lazima uwezeshwaji uwepo. Tunashukuru asasi za kibenki zinawasaidia, tunashukuru SIDO inasaidia, lakini mkono wa serikali unataka ufanye nini kuwasaidia wanawake hawa?
Kwanza mi niseme Mwenyezi Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Huwa kuna neno moja napenda kulisema liko kwenye Zaburi, inasema na yabarikiwe matiti, maziwa ya titi la mama ulionyonya.
Mm. Mm.
Kwa Mheshimiwa Rais abarikiwe mama yake aliyemnyonyesha.
Mm. Mm.
Mama yake angeamua huyu mtoto asinyonya akamtupa chooni, leo tusingekuwa mjini.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake pia hapa waone thamani ya kutunza mimba zao na kuzaa watoto.
Mm. Mm.
Haijalishi unapitia kitu gani kigumu.
Sawa.
Leo hii mama yake Samia, rais wetu, angeona yani huyu mtoto ni mzigo, siwezi kumsaidia chochote, tusingempata.
Mm.
Kwa hiyo hii pia yani Mungu aliileta kwetu kama funzo. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kumtunza Mheshimiwa Rais wetu, ambariki, maono yake ni makubwa sana. Na Mungu azidi kumpa kibali kikuu. 2025 ataendelea kusimama kama mbuyu, na wanawake wa Dodoma sisi tuko 100% tutamsapoti kwa nguvu zote.
Amina.
Hata kwama na awe na amani, na hivi ni wa kwetu. Na yuko ni mtu wangu wa jukwaa langu la wanawake.
Amina. Mm. Amina.
Hapakwami kitu, tutasimama naye mpaka mwisho.
Amina.
Lakini pia wanawake wenzangu, tuna haja ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mm. Ndio.
Mheshimiwa Rais amesaidia wanawake wengi kutoka kwenye aibu za kudhalilika.
Sawa.
Huku kwenye majukwaa, yani tumejua shida nyingi za wanawake na tumeweza kufanya utatuzi.
Sawa.
Kwa hiyo kipekee mimi binafsi pia namshukuru Mheshimiwa Rais. Na leo nimefurahi, nimekwambia picha hii niyomuona Mheshimiwa Rais na nguo yangu niliyovaa ndio ile siku ambayo mimi nilipata bahati ya kukabidhi zawadi kwa niaba ya wanawake wa Tanzania.
Mm. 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 What? Mm.
Kwa hiyo pia niliona ni thamani kubwa kwangu pia, kumbe na huko kwa mheshimiwa ipo.
Mm.
Ile siku kuna mtu aliniambia, Maria, ambacho ukumbuki umeingia kwenye siku 100 za Mheshimiwa Rais.
Eh.
Kwa hiyo mwambie Mungu asante, sio kila mtu anaweza kuingia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nawashukuru na wale walionipa ile nafasi.
Mm.
Mimi Mheshimiwa Rais namkubali sana.
Mm.
Mungu azidi kumpa hekima za kuongoza nchi yetu.
Mm. Mm.
Yeye anaweza na wanawake wengine wote tunaweza.
Mm. Mm.
Na kuwepo kwa Mheshimiwa Rais pia kumesaidia majungu haya ya kusema wanawake wanashinda chaguzi kwa ngono.
Mm. Ndio.
Niseme kama yameisha na yamesaidia sana wanawake kuona thamani yao, kumbe tunaweza.
Yanapunguza. Mm. Mm.
Sasa hivi pia nafurahi kitu kingine, kuna wanawake wa Kiislamu pia wengine walikuwa hawezi kuvaa hivi vilemba.
Mm.
Umenielewa? Lakini sasa hivi wanavivaa kwa bidii.
Mm.
Kwa hiyo kwenye eneo lingine ile nidhamu ya imani yao imeongezeka, kwa sababu kumbe Mheshimiwa Rais anavaa, hajawahi kuvua kwa sababu rais.
Mm. Mm. Imeongezeka. Mm.
Kwa hiyo nao anavaa.
Mm.
Kwa hata mimi kuna siku nikitokea kwenye maeneo pia sijutii kuvaa hiyo nidhamu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia kuna kitu kingine cha ziada kwamba Mheshimiwa Rais haogopi kukosoa unapokosea.
Sawa sawa. Mm.
Kwamba umekosea atakwambia. Mwanzo kwanza ataweza.
Mm.
Lakini tumeona Mheshimiwa Rais anavyofanya.
Mm.
Yaani kuna maeneo kwamba viongozi wamekosea amewatoa, viongozi wamefanya vizuri amewaambia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wapi ulikosea, kwa nini unatolewa huku, amekwambia.
Kama mama yoyote anayetaka taifa lake liendelee vizuri.
Ndio.
Na unawaambiaje wanawake walio katika uongozi? Huo kwa ujumla wake, na nazungumzia kwa sababu mara nyingi wanawake tukipewa nafasi familia tunaziacha. Sasa hivi wewe ni mbunge, mwanamume hafai tena, wewe umekuwa mkurugenzi, hakufai, hata mama yako nyumbani umkumbuki. Aina hiyo ya wanawake unaiambiaje?
Wanawake waliofanikiwa haimaanishi kufanikiwa kwao ndio waone yaani familia zao hazina thamani au mume wangu hana thamani.
Mm. Wako nyuma hakufai. Mm.
Huwezi kujua Kwamba yule mume uliyekuwa naye ndiko baraka zako zilipita ukawa kiongozi.
Sawa kabisa.
Ile familia uliokuwa nayo ndio Mungu amekutoa hapo. Kwenye maandiko tunakumbuka habari ya Yusufu pia alikuwa anapigwa vita na ndugu zake, lakini Mungu akampa kibali cha kuwa waziri mkuu.
Ndio.
Na ndugu zake baadaye kwenye shida ya njaa walirudi. Lakini baadaye walipogundua walijutia makosa yao. Sasa we mwanamke ambaye wa sasa umeelimika, maandiko, dini zote mbili zinaeleza kuheshimu.
Zinasema.
Yaani cheo chako sio heshima yako ya ndoa.
Ndio.
Yaani wewe mke ufanye kuwa mke, wewe mama, timiza wajibu wako.
Mama.
Kwamba cheo chako huko kwenye ofisi yako, umemaliza, ukirudi nyumbani wewe ni mke, timiza wajibu wako kama mke.
Unaacha pale getini, cheo unakiacha getini.
Yaani cheo umefika kwenye mlango wa nyumbani kwako, kiishie huko. Tunaporudi nyumbani wewe uwe kwenye majukumu ya nyumbani.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa na dada Mary Barnabas Mabaya. Yeye ni mwenyekiti wa jukwaa la kiuchumi, uendelezaji wa wanawake kiuchumi katika mkoa wa Dodoma. Amejieleza mambo mengi sana, ameeleza mambo yanayosaidia wanawake kuanzia ngazi ya chini mpaka ya kitaifa. Tunamshukuru sana kwa kututembelea. Ninaamini unayetusikiliza umejifunza mambo mazuri kutoka kwake. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kukushukuru, kusema asante kwa ujio wako. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwako na nitayafanyia kazi, kwa sababu darasa huwa haliishi.
Ni kweli.
Karibu tena katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda hapa Channel 10.